Kwanza pole shangazi kwa kuumwa.
Asante.
Nasikia una muda mrefu sasa umepita bado tu unaumwa.
Ni kweli baba, naumwa sana.
Sasa kitu gani kinakusumbua shangazi? Sasa.
Yaani hata sijui nikwambieje. Mwili tu unakosa nguvu, unaniuma, nakosa hamu ya kula. Yaani kiukweli naumwa. Hata nikikwambia kwamba naumwa wapi, sielewi nikuelezeje yani, ila naumwa sana.
Pole sana shangazi. Ila mimi najua haya yote yametokea kwa sababu unakumbuka siku zile ulikuwa unamnyanyasa Fatuma, unamtesa, unampiga bila sababu, unamnyima chakula. Na hisi ndio hii sababu ambayo inakufanya wewe unaumwa, afu hata hujui kitu gani unaumwa.
Kwa hiyo ina maana mimi hiyo inaweza ikawa sababu mimi ya kuteseka vyote hivi.
Hiyo ndio sababu ambayo inakufanya wewe unaumwa na hata hujui unaumwa nini.
Wewe umejuaje hayo?
Kwa ujio huu niliofika hapa, amini usiamini, nimetumwa na Fatuma.
Fatuma?
Fatuma ya.
Fatuma huyu aliyekufa.
Ndiye aliyenituma kwamba nije nikueleze haya ninayokueleza.
Wewe Fatuma umeonana naye wapi? Na Fatuma ameshafariki siku nyingi sana.
Labda tu nikutoe wasiwasi kwa mara ya pili pia, kwa sababu mimi huwa ananitokea na amenisisitiza sana nije nikueleze haya, na ikibidi umuombe msamaha au utubu.
Kwa hiyo nikiomba msamaha nikitubu napona.
Ndiyo shangazi.
Sasa naombaje msamaha na kati Fatuma ameshafariki? Namuomba nani msamaha?
Wala hata usijali kuhusu kumuomba nani msamaha. Fatuma hapa tulipo, yeye anajua kwamba wewe upo kwenye hali gani, yeye anajua upo kwenye mateso gani, na wewe yeye anajua kwamba wewe utamuomba vipi msamaha. Kwa hilo wala hata usijali.
Basi sawa, mimi niko tayari kuomba msamaha na kutubu.
Shangazi,
Fatuma,
nimesikia msamaha wako.
Fatuma mwanangu, nisamehe. Najua nimekukosea sana. Nimekukosea sana mama. Nisamehe mwanangu. Nilikuwa najua ninachokifanya nipo sahihi. Kumbe nakosea sana mama. Nisamehe mwanangu.
Nimeshakusamehe shangazi yangu. Wewe ndo ulikuwa baba yangu, wewe ndo ulikuwa mama yangu, wewe ndo ulikuwa msaada mzazi wangu pekee. Nimeshakusamehe shangazi.
Nashukuru Fatuma kwa kunisamehe. Nashukuru baba kwa kuniletea ujumbe huu. Nisamehe na wewe.
Shangazi, mimi kwa upande wangu nishakusamehe toka siku ile ya kwanza uliponitimua hapa kwako. Pia najua umejifunza kutokana na makosa.
Kweli baba.
Kwa hiyo mimi binafsi nimekusamehe, moyo wangu mweupe kabisa kabisa.
Nashukuru baba.
Sasa shangazi, mimi nikuache.
Sawa, karibu tena.
Asante shangazi. Uwe na wakati mwema.